Kwa majina ni Oria Kibi, tetezi ya Maslay Queen Kenya and abroad, Senator coming 2027 Siaya County.
Hata mzee wa kijiji huwezi pata.
Wazee wanaenda nyumbani, wazee wanaenda nyumbani.
Ah, naongea next.
Hey. So nataka kusema hivi,
Naongea next.
Baba Raila Amolo Odinga alishasema maandamano imeisha. Kama umepatikana eti una sponsor ama una urge ama wewe ndio una nini unaendelesha hii mambo ya maandamano, we will deal with you circumfoniously, digmatiously and fictitiously.
Circumphonious ndio nini? Mago tango.
Unasikia hizo most huwezi sikia. Hizo ni za ndani ndani, hauwezi jua.
Sacaphonious. Sacaphonious ni nini? Kwenda unasema kitu.
So so
Naongea next kuna kitu
Kuna kijana anaongea hapo.
ningependa kuambia William Samoei Ruto,
Kijana mwenyewe.
nataka kuongea.
the President of Republic of Kenya, miaka 10, miaka 10 clear.
Nani naongea? Sina tu tuongee. Sawa sawa. Niachia.
So Raila Amolo Odinga akishasema maandamano imeisha na ni hivyo.
Ah,
Hakuna mtu mwenye anakuanga mbabe ya maandamano kama sio Raila Amolo Odinga.
kuna mtu anapiga.
Na Raila Amolo Odinga alishaingia serikalini. Na Raila Amolo Odinga akishaingia kwa serikalini ameingia na watu wake wote. Unasikia? So mtu kama Jimmy Wanjigi, eti wewe unakuwa late, eti una sponsor maandamano bana, we will deal with you. Na serikali ita deal na wewe. Sio the first time Jimmy Wanjigi kupatikana na mambo za scandals za bunduki. Sio the first time. Jimmy Wanjigi. Sio the first time. So Jimmy Wanjigi, wachana na kuwadanganya mavijana, watu kama Kasmuel. Unawadanganya wanaenda kwa barabara, wanakimbizwa. Kasmuel alitoka mbio. Kasmuel alitoka mbio yenye mimi sijaiona, mbio ya swara. Na anajifanyanga yeye ndio komanda ya majensis.
Tom Mboya.
Na walisema eti hakuna wako faceless, leaderless, fearless and merciless. Na sasa walisema they are merciless. So mtu kama Kasmuel, kama unajua uwezani na maandamano, toka baba kwa barabara, toka kwa barabara, kwa sababu maandamano ilishamalizwa, maandamano ilishasemwa imeisha, na kuna mtu anapaswa kuenda against that. Unasikia? Hakuna mtu. Kama unataka kazi, chukua papers zako, eka kwa envelope, enda kwa State House uombe kazi with a genuine document, well written, well understand, and what you have nini?
You have learned.
Kitu umeendia course, unasikia? Kuliko kusumbua bwana ule jamaa anakimbia. Kasmuel.
Na ni Maasai.
Ndivyo sure, na anasema Kijaluo, na anasema Kijaluo Kasmuel.
Huyo ni Mjaluo si Masai. Ni Mjaluo si Masai. Ni wa Migori.
Ni Masai.
Ni Mjaluo.
Bana ongea ongea, tunataka kuongea, tunataka kuongea.
Ule si Mjaluo.
Ni wa Migori.
So ningesema hata kama ni Mjaluo, ni Mjaluo mwenye alikujwa na from yeye ametoka nini Turkana. Awache kusumbua watu wa Kenya. Na hapa ndio ningependa kuambia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, we have well fought for you for many, many years, for a very long time. It is high time even you, Raila Amolo Odinga, consider us as youth. Unasikia? Raila, to consider us youth. Tusiwachwange nje kila saa. Tusiwachwange nje kila wakati mazuri iko. So Raila Amolo Odinga, here at Jacaranda, there are those people well educated, learned, people with degree, diplomas, genuine certificates they have, and some courses that they went through. So Raila Amolo Odinga, ongea na Ruto president, kwa sababu wewe sasa unaongea na Ruto direct, wewe ndio president. Tupatie kazi, tupatie ni kazi, tuache kuhangaika pia sisi kama mayouth, tuache kukuwa na depression na stress, tupatie ni kazi. Na Ruto akishaenda miaka 10, tunatayarisha president wa 2032 which is Paul Owino, Babu Owino. Huyo ndio president wa 2032 kwa sababu yeye ndio youth na yeye sisi tunadili na mayouth. Sasa wazee hatutaki. Na nikifinalize, ningependa kusema watu wa Nyanza, sisi saa hii kama mayouth tujichanue na tuwache kutumiwa vibaya. Maviongozi saa hii wanakuja na new strategies, wanajua washatukosea. Kwanza kama unajua ulienda State House mbele ya Raila Amolo Odinga na 2027 ukuje utuambie eti hata baba alienda, kwa nini ulienda mbele yake? Unasikia? Hata kama alienda na ufai kuenda mbele ya baba Raila Amolo Odinga.
Baba alishasema yeye ya kwamba muli betray, you betray Baba Raila Amolo Odinga. So baba akisema ni left na ni left, na kuna venye mnaweza enda UDA mbele ya baba. At least baba ndiye angeenda mbele yenu apange team, sio ati nyinyi ndio mnatangulia baba Raila. So ningependa kuambia Elisha Odhiambo, wewe 2027 clear, unaanguka, unaanguka, na sisi ndio tutachagua wetu tunataka Nyanza, maviongozi wenye tunataka Nyanza, na tutachagua Buka kwa sababu Buka pia tunamuona na Kasmuel wa, ule Buka wa ndevu, ule wako na ndevu ule, tumemuona Buka Ngesa, tunamuona akitembea na Kasmuel na maandamano ishakatazwa.
Jalango. Unapiga sio ushago.
So watu kama hao tuwataki katika rally. 2032 Orienti Beam Senator, Women Rep tushapanga, Women Rep tushapanga pia. Women Rep tushapanga ni
Finya tena.
Elizabeth Anyango, huyo ndio women rep wa Siaya County. We kama utaki jinyonge. Na kwa sababu tunataka ma leaders wenye wanajua uchungu ya mayouth, kukosa kazi na kuenda through a lot. Those are people we want to lead us. Coming 2027, people like women rep Elizabeth Anyango. Na kama umesimama mama, jua tu tutakupigania na utapita asubuhi na mapema bila mtu yoyote kupinga. Na mayouth, kitu yenye inatumiza ni ma handout. Tukishaachana na ma handout, hakuna politician mwenye anaweza kukutumia vibaya because you are well known yourself. Kama ushajijua na ushajua ni nini unataka kwa maisha yako, utajua ni nini utataka kwa maisha yako na ni nini utaendelea nayo. Asanteni sana.
Yes. Elizabeth ni mama.